Unashukaga hapo?
Shuti ihala hapa teremka.
Anafika chini.
Ndateremka.
Pole mwanangu.
Na miaka 14. Naumwa miguu na kiuno na mkono pia. Nilikuwa kwenye visuguu. Kwenda kwenye visuguu huko nikawa naanguka. Kuanguka nikaendelea kucheza. Wengine nikakaja kusema mama nimeanguka. Kuja kusema kuja kunani mama kawa anasema haya. Siku nyingine nikaenda kule kwenye huku Efata. Kwenda Efata huko miguu ikaanza kuuma kichwa na miguu. Kikaanziaga hapo hapo mpaka na sasa hivi. Mifupa ilishachomoka kwenye mkono hata kwenye miguu. Naomba Rais anisaidie niweze kurudi shule kama wenzangu na wengine wote ambao wananiona. Mheshimiwa Mengi ya ITV, mimi napenda bado napenda mimi napenda kusoma. Naomba unisaidie. Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie kama wenzangu unavyosaidia. Nianze kutibiwa. Naomba unisaidie.
Kwa kweli mimi nimeuguza mtoto wangu huyu, aliugua, alianguka mwezi wa 4. Ameanguka miguu yote hii hatembei. Halafu ana vidonda, mifupa imechomoka. Kwa kweli tulijitahidi kumpeleka hospitalini, tukatibu, tukatibu, tukampeleka kwa waganga ikashindikana. Tulimuomba diwani atusaidie ili mtoto apate akagari ili aendelee kutembea kwa wenzangu. Alikuwa anasoma darasa la 4. Kwa kweli mtoto aliacha kusoma. Baada ya hapo kwa kweli tunamshukuru diwani, akaenda kwa mbunge akatuombea kagari, mtoto wakamletea kagari. Kwa kweli tunashukuru ndugu rais, tunaomba tusaidie huyu mtoto apate matibabu aendelee kwenda shuleni. Kwa kweli hapo tunaona mtoto mkitusaidia akipona, anatakiwa naomba arudi shuleni akaendelee kusoma.
Nikupe pole Janet kwa ugonjwa uliokupata, ni pigo kubwa katika familia, lakini sisi tumeguswa kama viongozi. Nilipata taarifa hizi za kuhusiana na Janet kuugua, nikaja kuja kumwangalia na hatimaye nikawa nimetafuta baskeli hii iweze kumsaidia naye kwenda maeneo mengine, lakini vile vile kama akipata nafuu aweze kwenda shuleni kuungana na wenzake. Kwa kweli ugonjwa huu ni mimi umenisikitisha na jamii yote kwa ujumla. Nimuombe sana Mheshimiwa Rais, ninaamini ana moyo wa imani sana. Ana moyo ambao sidhani kama kuna watu wengine wanao. Hili akilisikia na akaliona kupitia kwenye mitandao, mimi ninaamini kabisa atatusaidia. Na mimi nitafanya mawasiliano kupitia kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kutusaidia huyu mtoto aweze kupata matibabu na arudi shuleni. Na kwa leo na jana, baada ya kumuona Janet, niliamua kumkatia bima ya afya ili aweze kupata matibabu mengine kupitia hospitali nyingine, kwa sababu nimeona ni kutokana na uwezo mdogo wa wazazi walishindwa kwenda kumtibu huyu mtoto na mpaka akapata madhara haya makubwa. Kwa hiyo nimekata bima ya afya, tutamkabidhi leo mama yake na baba yake, lakini tutaendelea kumhudumia pale tunapokuwa tunaweza. Lakini nafikiri kwa sasa tunahitaji sana nguvu kubwa ya kumsaidia huyu mtoto aweze kurudi shuleni. Nitawasiliana na Mheshimiwa Rais, ninaamini sana ana moyo fulani wa mtu mwingine hana, ana moyo wa imani sana, na amekuwa akisaidia watu wengi sana. Na huyu naamini kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia mimi mwenyewe kama mbunge nitafikisha ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.